Sikutaki wewe, namhitaji mwanangu.
Hivi mama, mimi nilikukosea nini kikubwa? Mbona nifanyia hivyo?
Visirani vyako ndivyo ambavyo sivitaki. Na nilikwambia tokea pale mwanzoni, yale yaliyokuleta maji ndio atakao kutoa humu ndani. Mimi hapa nishakuja na naitwa sitoki. Mimi na wewe na wewe na mimi mpaka ufi. Ukishaondoka basi pata ng'ara. Beka!
Mama. Mama, kwani tatizo liko wapi?
Hakuna shida mwanangu. Mbona mpaka sasa hivi hujaenda kibaruani mwanangu?
Sasa ndio nilikuwa navaa hivi niende.
Ha!
Ah.
Mwanangu.
Eh.
Kwamba hala hala asubuhi kumekucha mwanangu.
Mimi naenda sawa?
Sawa, mchana mwema.
Utoke uende kibaruani.
Poa.
Wewe saa zote wewe umemwendekeza mwanangu.
Bye.
Sawa.
Nenda mume wangu, nenda.
Sawa.
Alafu mwanamke mwenyewe wala kuzaa wala haja kuzalia. Kazi ya kula tu na kupeleka chooni.
Sasa mkubwa, si kila kitu kinakuja na wakati.
Mume wangu nenda.
Wakati gani?
Nenda. Mchana mwema mume wangu. Bye.
Wewe wajifanya muonesha mahaba mumeo. Eh? Ona mwenyewe ulifika. Ulipata. Kama ukijua umepatikana mama.
Mama, lakini naenda chumbani.
Kufanya nini? Kufanya nini? Wajua kama kumekucha vyombo vichafu hivi.
Mama,
Vyombo ni vichafu. Kuja osha vyombo. Mwanamke akiamka asubuhi, kaoge, njoo fagia nyumba, osha vyombo. Ushasikia? Wewe mvuruvuru tu na mume umemkeshesha humo mpaka kumekucha. Mpaka yochelewa kwenda kazini. Alafu mkodolea mimatoka.
mama nitaviosha.
Saa ngapi? Waitwa vyosha sasa hivi tena keti pale uvyosha.
Huwa vyombo havioshwi hapa ndani.
Haya, toa vyombo basi. Kimoja baada ya chengine, toa vyombo kaoshe. Na huu uchafu wako ndio mimi siutaki. Kitu cha kwanza angaa jihimize, ni angaa upate ile pointi ya kuwa uishi hapa. Lakini sasa ndio maana nitamleta ule msichana. Unanipa nafasi, wanipa nafasi mwenyewe.
Mama.
Maanake unachokifanya hichi, huu uchafu wako ndio wenye inabidi mimi nichukue nafasi hiyo mimi kama mzazi. Mwanangu sitakubali afanye uchafu uchafu ndani ya nyumba. Mwanangu umemkondesha.
Sawa mama, samehe na kusikia naenda kuviosha.
Haya, pita huko. Vyombo vioshwe. Na nyumba ing'are, nyumba chafu kaa nini? Eti ni mkaza mwanangu, eti mke kitu gani? Hata nzi si ni mke pia.
Shukrani.
Ajisononesha nini? Ati mwenyewe muche uriye wahali. Sabaha kala pahala huyo msichana ariye were na mvunza. Uriko uwe. Msichana ni vivu kama nini?
Mama, sinaosha.
Yaani tena ishia hapo hapo. Waosha mpaka ufanye kuambiwa. Mchana ziuma mwenye katari za kumbirwa kala ukimanya. Nyumba yako hii. Kwani usinifanyie kazi wangoja mimi nikwambie? Sasa kaa ukijua. Yuko msichana ambaye anamfaa mwanangu. Hapa kaa, lakini unakaa kwa muda mama. Zikiwa dia, zikinipanda au za Kigiriama na mureha msichana na kundauka. Niko hapa hapa na kungoja. Niko hapa hapa na kusubiria wewe. Usifikirie nitaondoka mimi hapa. Na ukimaliza huu uwanja wa kufagiliwa huko. Kaa ukijua. Mwenye bora zihamushe. Na mche mwenye wala kufaa chochote. Yaani unanipa nafasi ya kukala wewe mwingine ni mrefu. Unanipa nafasi kabisa. Wala nafikiria hera kwamba unadimoka kala mche lakini kufaha. Kufaha kama kwa mwanangu. Kufaha kabisa. Mwanangu anajiondera tu. Kila siku baka zirini hakafufumuka. Undarishwa bebi. Uka mche mwingine aje.
Mama, kidogo nilikuwa nataka kuongea na yeye.
Nishtua wewe.
Naomba kuongea na yeye mama, dakika kidogo tu.
Unajua nilikuwa naota nini wewe? Mwenyewe hata niko mbali.
Sawa, nisamehe mama, nilikuwa nataka kuongea na wewe kiasi.
Ai. Umeniharibia kweli.
Mwenyewe unaona niko mbali kweli.
Pole mama, samehe.
Ah, naya.
Mama, nilikuwa nataka kujua kwani mimi nilikosea nini? Mbona nifanyia hivyo? Drama kila aina. Kosa langu gani? Ama mimi kuolewa na mwanao ndo kuna ubaya?
Hivyo unataka kujua kosa lako
Ndiyo, mimi nimechoka mama.
kabisa? Wataka ulijue wewe kosa lako. Kwanza huu mwaka wa tatu hujapata mtoto hapa. Upo eh? Hujapata mtoto mwaka wa ngapi? Wa tatu. Na mimi ninachokihitaji hapa ndani ya nyumba nataka nije nipate mjukuu.
Lakini mama, mipango ya Mungu, sikutaka kwangu, mimi pia sinataka mtoto.
Kwani Mungu nyanyako ama babu yako? Mna uhusiano na yeye?
Wamkufuru Mungu.
Namkufuru Mungu. Kumbe wewe ndio wamjua Mungu, mimi simjui. Mimi pia namwabudu kila siku. Lakini hili la mtoto mama, sawa, ni lazima uzae. Tia bidii mama, mtoto aonekane. Tena nakupa huu mwaka twamalizia. Upo? Sikai tena hapa kwako. Kwanza hata ushaniharibia mshenzi mkubwa.
Mungu. Nami nijalie mtoto. Nachoka kudharaulika kila siku.
Mbona nini mama?
Tutakuja uana mama.
Mama, kwa mnyonge shida iko wapi? Ha?
Jambo, niko sawa mimi.
Uko sawa na uhakika babe?
Niko sawa kabisa.
Kabisa. Sasa guess what? Nikuletea mazagazaga hapa ndani.
Mwanangu kumbe ushafika. Hey! Hey, songea huko, songea huko.
Mama, lakini mzigo ulikuwa wa kwangu.
Vipi baba? Huu mzigo kwa ajili ya mimi mamake, kwa ajili yangu mimi ndio umeletwa.
Mimi ndo nimepewa. Lakini sawa, lakini ndo ninapewa mpokee mama mpeleke ndani, kwani kuna ubaya? Alikuwa pia nikileta ndani utani.
Mimi sikiza nikwambie, mimi ndo mamake na mimi ndo nafaa nipokee, kwa sababu haya mazagazaga yameletwa kwa ajili yako. Ama urongo mwanangu?
Nimeleta kwa sababu yenu mama. Unajua nyote wenyewe muhimu kwangu mama.
Mwanangu, kama unavyojua wewe mwenyewe wajua vizuri sana nini chenye napenda hapa. Karibu vyote unileta, si ndio eh?
Karibu vyote mama.
Si ndio mwanangu eh?
Kabisa mama.
Nakuaminia mwanangu.
Sawa mama.
Twende ndani basi.
Sawa mama, naja.
Hivi hapa. Twende basi mwanangu.
Sawa naja mama.